Umetisha sana mdau wangu, na kama ndo mara yako ya kwanza unafungua chaneli hii, hakikisha una subscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya. Movie yetu inaitwa Breaking Wave, tunaelekea mwishoni kabisa kwenda kuimalizia Breaking Wave. Episode yetu ya 7 inaanzia hapa ambapo tunamwona Tina aliamua kumtembelea rafiki yake Abigail ili kumpatia kazi Brian. Lakini kitu ambacho Tina hakijui kwamba Abigail pamoja na Brian ni watu ambao walishakuwa na mahusiano ya kimapenzi kabla Brian hajamuoa Janet. Na hilo Tina sidhani kama analitambua au analifahamu kiundani zaidi. Hivyo nimeamua nimlete ofisini kwako ili uweze kumpatia kazi. Abigail alivyokuwa hana roho ya iana akasema basi mlete kesho, fanyia interview na then nimpatie kazi. Hivyo Tina yeye alifurahi baada ya kuambiwa hivyo na rafiki yake ambaye ni Abigail. Kamwambia nashukuru tena rafiki yangu, maana wewe ni rafiki yangu ambaye nimekuwa nikikutegemea kwa mambo yangu, na hivi leo tena mweza kunisaidia kumpatia rafiki yangu kazi. Nimefurahi sana Abi, ujue. Abigail akamwambia basi usijali, mlete tu, taweza kumpa kazi na usijali. Asubuhi na mapema tunamuona Brian yeye akiwa sebuleni, huku Tina ametoka chumbani na kuja kumwambia Brian kwamba nilipoenda kukuombea kazi nimeweza kuipata, hivyo inahitajika ujiandae ili niweze kukupeleka ofisini ukapatiwe kazi. Tina akamwambia lile jambo lako ambalo liniambia kuhusu kazi, nimeweza kukutafutia kazi, hivyo inapaswa tuweze kujiandaa ili niweze kukupeleka ofisini ili ukaiangalie kazi yenyewe, je inakufaa? Na mtu ambaye nimeweza kukuombea kazi ni rafiki yangu, hivyo hana shida yoyote. Kwa hiyo naomba ujiandae ili niweze kukupeleka. Brian akamwambia basi poa, hamna shida, basi ngoja na mimi nimalizie malizie mambo yangu fulani hivi ili tuweze kuondoka kwa pamoja. Tina kama amekaa tu sebuleni anamsubiria Brian ili aweze kujiandaa then watoke kuelekea ofisini kwa Abigail. Baada ya Tina kukaa sebuleni na kumsubiria Brian, na wakati Brian anajiandaa huku Tina akiwa amekaa sebuleni, ikabidi Tina achukue simu yake na kumpigia rafiki yake ambaye ni Janet. Akamwambia, hi Janet, mzima? Ah, mimi niko poa kabisa. Mambo yako mengine anasemaje? Ah, namshukuru Mungu. Uko wapi? Janet akamwambia, nipo barabarani sasa hivi nakuja kwako. Ikabidi Tina ashtuki kwa sababu Janet hatambui kwamba Brian anaishi nyumbani kwa Tina. Akimkuta Brian yupo nyumbani kwa Tina ni kizaazaa. Tina kama ameshtuka, Janet akamuuliza unashtuka nini? Akamwambia hapana, hamna kitu chochote, basi tu nimeshtuka. Akamuuliza ile unakuja kwa usalama? Akamwambia yes, nakuja kwa usalama, kuna vitu nataka tuzungumze tu, kwani kuna shida? Tina akamwambia hapana, hamna shida, no, hamna shida yoyote, we njoo. Maswali mengi yakawa kichwani kwa Tina. Tina akawa anajiuliza atamweka wapi Brian? Janet akifika kamkuta Brian yupo nyumbani kwa Tina, itakuwaje? Akawa anawaza mwambie kwamba mke wake anakuja nyumbani au afanyeje? Maamuzi gani achukue ili Janet akifika tu aweze kumdanganya. Na hapa ndipo kichwa kinapoanza kufanya kazi ipasavyo. Sijui Tina aliyamalizaje na rafiki yake Janet mpaka Janet hakuweza kufika nyumbani kwa Tina. Mimi naye hatujui. Ila tunaona asubuhi na mapema Brian ameamua kumfanyia surprise Tina baada ya Tina kumfanyia surprise kumpatia kazi, hivyo naye Brian aliamua kulipa fadhila. Alimtoa ndani Tina na kumwambia njoo, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Baada ya Tina kufika nje, anakuta chuma kimesimama, mchongo mamkali, gari yako hii. Tina akamwambia oh my god, Brian uko serious kweli, hii ya kwangu? Brian akamwambia ndiyo ya kwako, uamini? Ikague kama uamini, gari yako hii. Chukua funguo iangalie. Oh my god, jamani, gari nzuri. Ah, Brian nakushukuru, asante Brian. Brian, ni kitu kidogo tu mama nimeamua kukulipa sababu umenitendea wema. Nimekaa kwako kwa muda mrefu, hivyo na mimi nimeamua kulipa fadhila zangu kwa kweli. Kweli, Jamani, nitakuwa najidai sasa hivi, nitakuwa na chenchi leo na gari, kesho na gari. Brian, siamini kama ni ya kwangu. Brian, sijui nikulipe nini Brian, ila nimefurahi sana Brian. Surprise yao ikawa imeishia hapo. Tuje kwa wawili hawa ambao ni Tunde pamoja na Janet. Penzi lao limeshamili na kutaradadi.
Sio tena kama mwanzo ambapo tulikuwa tunaona wawili hao wanafanya mapenzi yao yalikuwa ya kuibaiba na kujificha ficha. Sasa hivi sasa wamekuwa ni ya kushare mpaka vitanda, maana sasa hivi sasa wameamua kuishi pamoja kama mke na mume baada ya Janet kumtimua Brian. Sasa hivi anaishi na mwanaume wake ambaye ni Tunde. Janet ameweza kupendana na Tunde, Tunde ameweza kupendana na Janet. Bana, tuache wenye penzi lao wa enjoy, maana wao wameamua kupendana. Namwambia unajua nimekaa na wewe kwa muda mrefu, hivyo sasa tubadilishe mfumo wa maisha Janet. Janet akasema, akamwambia unasema nini? Tubadilishe mfumo wa maisha? Kwani hivi tunaishije? Janet, mimi nakwambia tubadilishe mfumo wa maisha. Umeona? Mimi nahitaji mtoto kwa sasa Janet. Unaona kabisa wewe umri unaenda na mimi umri unaenda. Sasa kama unahitaji mtoto, hilo ni jambo la kukaa na kufikiria. Siwezi kutu kuamua tu moja kwa moja eti kwamba nikupatie mtoto. Kwa hiyo mimi Janet uniamini, huwezi kunipatia mtoto. Sio kwamba sikuamini Tunde, na kuamini, lakini hivyo vitu vinahitaji kufikiria, nielewe. Basi kama ni hivyo, nakusikiliza na nakuelewa na heshima maamuzi yako. I love you so much. Asubuhi na mapema tunamuona Janet anakagua baadhi ya mafaili ofisini kwake, huku akiwa anaangalia jinsi mfumo wa biashara unavyoenda na jinsi uongozaji wa kampuni yake jinsi unavyoenda, kampuni inapanda au inashuka. Wakati huo Janet alikuwa anaongea na simu na kusema kwamba anahitaji meneja masoko ambaye ataweza kuongoza baadhi ya biashara ambazo zinapatikana katika kampuni yake, hivyo anahitaji mtu ambaye ataweza kumanage marketing wakati yeye hayupo. Baada ya kumaliza kuongea na simu, ikabidi aendelee na kazi zingine katika kompyuta yake. Baada ya muda mfupi akachukua simu yake tena akampigia Mr. Tunde akamwambia nishamaliza kila kitu hapo ofisini, hivyo naomba tukutane sehemu tuweze kuzungumza. Basi Janet ikabidi azime kompyuta yake ili aweze kukutana na Mr. Tunde ambaye kama mume wake kwa sasa, mimi naweza kusema kwamba ni mume wake. Ikabidi afungashe fungashe vitu vyake ofisini ili aweze kutoka. Baada ya kumaliza ikabidi atoke ili aweze kwenda kukutana na Mr. Tunde. Maana Mr. Tunde mimi kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ni mume wa Janet. Namuona Janet the boss lady anachomoka katika ndinga yake. Baada ya kufungua mlango tu na kutoka kwenye gari yake, anamuona Brian huyo hapo. Anaambia, "Hey, wewe takataka ishia huko huko. Sitaki hata unisogelee." Brian akawa azungumzi chochote, akawa anamwangalia tu anavyotoa shiti zake. Brian akamwambia, punguza ukali wa maneno, hujui kitu gani ambacho mimi nataka nikwambie. Kuwa mpole tuweze kuzungumza. Sijaja hapo kwa ubaya mimi na wewe Janet. Kidale huko kinatokea nyuma ambayo ni Tunde. Ana mind kinoma noma mume wa Janet ambaye ni Brian. Maana alimshushia kipigo kwa mara ya mwisho na yeye anatamani ashushe kipigo ili aweze kulipiza kisasi chake. Unajua Janet, sasa hivi wewe sio kwamba mimi naweza nikafocus sana na wewe. Sasa hivi na focus na mambo yangu, na focus na maisha yangu. Kama umeamua kuniacha, silazimishi sana kuwa na wewe. Hai. Baada ya Tunde kusalimiwa sasa na Brian, yeye akaamua kuangalia nyuma wakati anasalimiwa yeye. Mimi nakutakia maisha mema pamoja na huyo mume wako ambao umeamua kumpata na ndiye anayekupa kila kitu ambacho unakihitaji kwenye dunia. Bye bye. Baada ya Brian kuondoka, ikabidi Tunde amchukue mke wake ambaye ni Janet. Siku hizi Brian naye ana ndinga, Janet atamwambia nini tena? Brian akaingia zake kwenye ndinga, akachoma zake mbele. Wawili hao akabaki amesimama tu anajiuliza, huyu mjinga pesa amezipata wapi? Wakati alikuwa ni sifuri kabisa, alikuwa hana chochote wakati yupo na Janet. Siku ya kupata ipo tu ndugu yangu, uwe piga moyo konde, nawe kuna siku utajipata na hata atakushangaa. Tunde kana kuna kichwa tu, kwa sababu yeye anadundia ndinga ya Janet, hana ndinga, alafu mwamba Brian yeye anachuma. Hatari, namwambia basi achana naye yule, hana chochote unajua. Janet sasa yupo na mimi nakupenda, unajua Janet, usimwaze. Akawa ameingiwa na homa pamoja na ubaridi kwa mbali, akaondoka mnyonge. Kabidi Tunde amchukue mke wake aweze kumpeleka ndani. Usiku ulipoingia, namuona Janet huko ana mawazo yani, anajiuliza huyu Brian amebadilika lini na pesa kazipata wapi? Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Janet ikabidi apange safari kuelekea nyumbani kwa Tina, na sisi tunajua nyumbani kwa Tina ndipo anapoishi Brian. Baada ya Janet kufika nyumbani kwa Tina, Tina akamwambia vipi, mbona kama upo sawa? Tina, tafadhali naomba uniache.
Yaani kichwa changu hakipo sawa, hakipo sawa kabisa. Nahisi kinawaka moto. Nini shida rafiki yangu? Hivi tena nikuulize, Brian umekutana naye lini? Maana Brian sasa hivi ana gari, ana maisha mazuri. Sijui sasa hivi Brian anaishi wapi na sijui Brian yuko wapi. Tina, kama unajua chochote kuhusu Brian naomba uniambie. Yaani sielewi hivi. Sielewi chochote Tina. Naomba uniambie kama kuna chochote unakifahamu. Tafadhali naomba uniambie Tina. Tina please. Naomba uniambie. Sio kwamba mi Brian simpendi, nampenda. Tina, naomba uniambie Tina. Nisaidie rafiki yangu. Nijue Brian alipo. Mi sitambui chochote Janet. Tina, tafadhali naomba uniambie kama unajua alipo Brian. Akili ya Tina yote nipo mlangoni. Brian asije akagonga mlango na akamkuta mke wake humo ndani. Wakati hapo ashamwambia mke wake hayupo na hajui alipo huyo Brian. Janet ikabidi alalamike na kulalamika tena, namwambia Tina, naomba unisaidie nijue alipo Brian. Basi akamwambia basi naomba upumzike na utulie, nikimpata Brian nitaweza kukujulisha. Sawa sawa. Naomba uwe mpole na mstaarabu, nikimpata tu Brian nitaweza kukupigia simu. Sawa sawa. Hapo Janet akawa ametulia na kuwa mpole. Brian mdogo mdogo anakuja na ndinga yake nyumbani ambapo anaishi yeye pamoja na Tina. Wakati huo mke wake alikuwa ndani na hajatoka, yupo na Tina. Baada ya Tina na Janet kutoka nje, tunaona gari la Brian limefika mpaka mlangoni, mjengo namba 60. Ikabidi Tina mshike Janet mkono ili aweze kumtoa kijanja asiweze kukutana na Brian. Janet ikabidi agome kuondoka. Baada ya Janet kugoma kuondoka, Brian akashuka kwenye gari. Brian hakuongea kitu chochote zaidi ya kusema hi hi, akapitiliza ndani. Akaachia msanga Tina pamoja na Janet waweze kumalizana wenyewe kikike zaidi. Akamwambia Tina, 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 kunifanyia mimi hivi leo hii? Nimekuamini, nikakuheshimu, nikakupatia kila kilichostahili ili niweze kukupa Tina katika maisha yangu. Leo hii unatembea na mume wangu na unatambua kwamba mimi nampenda Brian. Si ulimwacha mwenyewe. Wewe wakati unamfukuza nyumbani kwako ulitegemea ataenda wapi? Ulitegemea ataenda wapi? Wewe mwenyewe ndio uliyemfukuza. Sasa unanilaumu nini mimi? Mimi nilimsaidia akaishi nyumbani. Wakati alipokuja usiku mimi ningemfukuza na mimi unavyofikiria. Akili yangu na ya kwako havifanani Janet. We mwenyewe ndio uliyemfukuza wakati akaja kwangu mimi nikampa hifadhi. Kosa langu nini Janet? Yaani Tina wewe ni mshenzi kiasi hicho. Inatosha, inatakiwa unishukuru. Mimi nimempa hifadhi. Unajua sasa hivi angekuwa wapi huyo? Ulishindwa kuweka uaminifu wako kwake. Sasa hivi unaweza kunilaumu. Wewe bora unatembea na Tunde analijua? Na kama analijua kitu gani ambacho ameamua kukifanya juu yako? Sasa amekuacha tu uendelee na mahusiano yako. Kwa nini yeye asije akatulia kwangu? Na kwa taarifa yako, namchukua. Kama inakuuma ikuume zaidi, na nimeshakwambia namchukua Brian, anakuwa wa kwangu Janet. Tina ikabidi azidi kurudia na kumwambia anamchukua na nitamchukua, na hivi sasa hivi ananawiri. Alivyokuwa kwako alikuwa kama mtu haeleweki, kama mdoli, amekuwa handsome boy, mwanaume anayejielewa, mwanaume anayejitambua. Janet akamzaba kofi. Tina naye akarudisha nko pachu. Sasa naomba uondoke nyumbani kwangu Janet. Ondoka nyumbani. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Janet, nimesema sitaki kukuona kwangu. Ondoka. Ondoka. Mwanamke kahani, mshenzi mkubwa, ondoka nyumbani kwangu. Na safari ya Tina pamoja na Janet ikawa imefia hapo. Ikabidi Tina arudi ndani kumwangalia Brian. Asubuhi na mapema tunamuona Janet amemvizia Brian, wakati Brian yeye anatoka ili aweze kuelekea katika mishemishe zake. So unajua sasa hivi Brian ameweza kujipata, sasa hivi ana kazi, ana ndinga. Janet anamwambia nini tena? Janet ikabidi aende akamuombe msamaha mume wake. Akamwambia Brian, naomba unisamehe, najua nimekosea, najua nimekosea sana Brian. Tafadhali Brian, naomba unisamehe. Brian akamwambia usipige magoti, nyenyuka. Usinipigie magoti Janet, tafadhali naomba unyenyuke. Akamwambia shida ni nini? Unataka kurudiana na mimi? Brian akamwambia you love me? Mwanamke akajibu yes. Brian akamwambia kama unanipenda mimi, kwa nini umenifanyia mambo hayo yote? Mwanzo wa mahusiano yangu mimi na wewe hatukuwa hivyo.
Baada ya kufunga mimi na wewe tu ndoa ulibadilika. Sasa nikuulize, huyu ambao ulikuwa naye sasa hivi yuko wapi? Uliniona kwamba mimi sina thamani, ukamuona yule ndo ana thamani na haki zote za kukupatia. Yuko wapi sasa? Mimi sasa hivi Janet, sidhani kama itakuwa ni rahisi sana kurudi kuwa na wewe kwa sasa. Na sio kwamba mimi nakuchukia Janet. Maisha yangu sasa hivi ni mama kujiwekeza kivyangu vyangu. Nilikupenda, nilikuheshimu, nilikuthamini, nilikupa kila kitu ambacho kinastahili kupatiwa kwa mtu yoyote. Tafadhali Brian, naomba unisamehe. Please, nisamehe. Mimi kukusamehe nishakusamehe toka muda, lakini ndio maana nakuuliza. Yuko wapi ambayo wewe ulidhani ndiye atakuwa mwisho wa matatizo yako? Yuko wapi sasa? Ulinionyesha magari, ulinionyesha vyombo, ulinituma sokoni. Lakini nilivumilia yote kwa sababu nilikuwa na upendo wa dhati kwako. Please, naomba usinishike. Don't touch me. Don't touch me. Nakutakia maisha mema tu. Niseme tu kwa ufupi, nakutakia maisha mema. Sawa? Sidhani kama itakuwa jinsi unavyohitaji wewe, ila mimi nakutakia maisha mema tu pamoja na huyo uliamua kumpata na kumkabidhi moyo wako. Uliona mimi sina thamani ya kupewa moyo wako, kwa kutafuta mtu ambaye utamkabidhi moyo wako. Mimi nakutakia maisha mema. Wedi Brian yeye atokomee huko anapofanyia kazi, akamwacha Janet yeye amekaa tu mlangoni. Janet anawaza mambo fulani hivi atafanyeje ili aweze kurudia na mume wake. Maana yeye Janet tayari shalikoroga kwa mume wake, amelikoroga kwa rafiki yake. Sasa sijui yeye Tunde pamoja na Janet. Tunamuona Janet yeye sasa hivi yupo kivyake vyake. Janet akawa anajiuliza maswali mengi, atafanya nini ili aweze kurudiana na mume wake, maana sasa hivi amelikoroga kote, amelikoroga kwa Mr. Tunde, amelikoroga kwa Brian, amelikoroga kwa rafiki yake ambaye ni Tina. Turejea katika mjengo ambao anaishi Tina pamoja na Brian. Tina aliamua kumuita Brian, akamwita Brian. Brian ikabidi aitikie wito na kuelekea ambapo sehemu anapoitwa na rafiki yake ambaye ni Tina. Baada ya Brian tu kufungua mlango, anaangalia tu mbele, anachokiona amini macho yake. Shemeji sasa hisia zake sasa zinampeleka kubaya, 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 kubaya. Akaamua kumsaulia mambo hadharani. Akaamua kumwekea mambo hadharani Brian. Unajua udhaifu wa mwanaume ni sehemu hiyo. Akaamua kutumia njia hiyo ili aweze kumpata Brian. Brian kakaa mlangoni anamwambia, kitu gani unakifanya Tina? Tina kanamwambia karibu. Brian, chape hiyo. Unafeli wapi mjomba? Mtoto mwenyewe kakusogezea. Pelekea moto huyo. Tina ikabidi anyenyuke. Maana shasaula nguo zote sasa ikabidi anyenyuke amfuate mwamba aliposimama. Kawa anamwambia najua Brian mimi nahitaji. Brian amekaa kama ligogo. Tukikabidhiwa tu kama sisi chapu tu. Shapita nshalamba fya. Ngoni. Sasa hivi tushapitisha kamba, sasa tuelewage wengine, ukame umekamia. Ukame ukizidi sasa mkamue. Tina sasa ikabidi abembeleze. Mwanamke ndo anabembeleza show, sio mwanaume ndio kubembeleza show kwa mwanamke. Yeye Tina anautaka. Mtoto kautaka hiyo. Tina anautaka kwa hali na mali, yani anautaka kwa hali na mali. Brian anachomoa. Tina anakuja hivi, Brian anachomoa. Brian akamwambia, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho Tina, siwezi. Na kuheshimu kama dada yangu. Tina, mimi siwezi hicho kitu ninachokihitaji, siwezi kufanya. Wewe Brian, kwani una shida gani Brian? Kitu gani huwezi kukifanya? Kwa nini mtoto? Chagua mawili, unafanya hufanyi. Una shida gani Brian? Kitu gani ambacho sasa kimekuwa ni tofauti kwangu? Kwani mimi na Janet tuna tofauti? Wote si wanawake. Kitu gani ambacho unashindwa kufanya ambacho kwa unakifanya kwa mke wako hapa? Acha utoto. Acha ujinga. Mimi nahitaji bwana Brian. Tina, nimekuambia siwezi kufanya hicho kitu ambacho nakihitaji, nielewe. Bana, sehemu yetu ya 7 inaishi hapa. Tukutane katika episode ya 8. Nini hatima ya Janet, Tina, Abigail pamoja na Mr. Tunde? Kitu gani ambacho kitakuwa huko mbeleni? Mzigo wetu sehemu ya 8 itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Hii ni Talk Point 2 ndani ya Voco TV. Mimi naitwa Evode Philibert. We go.